Udhaifu wako ni gani? Nakuuliza wewe, udhaifu wako ni gani? Kama ingekuwa si udhaifu, haungepata wakati wa kuomba. Lakini kwa sababu ya udhaifu ulio nao, sasa unaomba Mungu kila wakati. Hii inamaanisha kwamba Mungu hutumia udhaifu alio nao mtu kumleta karibu ili amlinde. Mungu anapotaka kulinda mtu wake, huruhusu udhaifu na changamoto kwa maisha yake. Nazo changamoto hizo humfanya mtu akaomba usiku na mchana. Kwa hivyo udhaifu wa mtu huwa ni silaha ya kiroho. Usipokuwa na udhaifu, utakosa nafasi ya kuomba. Hata pia mimi unayeniona niko na udhaifu wangu. Huwa udhaifu ndio umefanya niko na nguvu. Huwa udhaifu nilio nao ndio umefanya mpaka naweza nikafunga siku 7, siku 3, 10. Kwa hivyo ukiona kwamba wewe umeokoka lakini hauna udhaifu wowote, jua kwamba wewe haujaokoka. Mkristo wa kweli lazima atakuwa na udhaifu mwilini mwake, na huo udhaifu ndiyo silaha ya kiroho. Kupitia huo udhaifu utaomba, kupitia huo udhaifu utalia. Jinsi unavyoendelea kulia ndiyo Mungu anaachilia ulinzi wake. Angalia, watu wa dini wanaamini kwamba wakiokoka hakuna udhaifu. Vipofu, vipofu wa ulimwengu wa kiroho. Sisi wa Kristo tunaamini kwamba tunapookoka lazima Mungu atuachie kitu ambako katatupiga. Kwa hivyo hako kakitu katakufanya msongelee Mungu karibu. Unapomsongelea Mungu karibu, ndiyo Mungu anaachilia nguvu zake. Mungu hawezi kukulinda bila kitu chochote, lazima atakuachia kakitu kakudunge mwilini mwako. Lazima kuwe na udhaifu. Kwa hivyo kumtumikia Mungu bila changamoto ni vigumu. Baraka inavutia mateso. Upako unavutia mateso. Anointing attract persecution. So you cannot serve God without challenge. Challenge is a spiritual weapon. God used challenge to protect his people. Through that challenge, you move close to God. So hivyo ukitaka Mungu akulinde, lazima kuwe na changamoto. Lazima kuwe na udhaifu mwilini mwako. Ndiyo Paulo alipojua udhaifu wake, Paulo alipojua kusudi la Mungu kwa udhaifu aliokuwa nao, Paulo akasikia furaha. Paulo aliona kwamba Mungu hampendi. Paulo alikuwa analalamika kila wakati, ijapokuwa anamjua Mungu, lakini hivyo hivyo niko na udhaifu mwilini mwangu. Akaendelea kuomba mara kwa mara. Siku moja Mungu akamwambia Paulo, udhaifu wangu kwako unamaanisha nguvu. Unapokuwa dhaifu ndio una nguvu kiroho. Unapokuwa dhaifu ndio unamsongelea Mungu, ndio unaomba zaidi. Kwa hivyo Paulo angejua kusudi la Mungu kuhusiana na udhaifu aliokuwa nao, Paulo angelani Mungu. Kwa hivyo Paulo hakuweza kulani Mungu kwa sababu alijua kusudi la Mungu kwa udhaifu aliokuwa nao. Kwa hivyo usipojua kusudi la Mungu kwa udhaifu ulio nao, hauwezi kuendelea kumtumikia Mungu. Wengi kwa sababu walikosa waelekezi wa kiroho, walienda makanisani, wakasikiza injili, wakaamini, lakini baadaye changamoto zilipokuja, kwa sababu ya yule ambaye anawaongoza hayo hana ufahamu, hao watu wakarudi nyuma kwa sababu wamekosa kusudi, wamekosa kujua kusudi la Mungu kwa hizo changamoto ambazo wanapitia. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mchungaji, lazima ufundishe washirika wako kusudi la Mungu kwa changamoto ambazo wanapitia, wajue kusudi la Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kusudi la Mungu kwa changamoto anayopitia ikiwa Mungu hayuko ndani mwake. Mungu anapokaa ndani yako, lazima utajua kusudi la Mungu kwa kila changamoto unayopitia. Ndiyo maana Paulo alipojua kusudi la Mungu kwa changamoto anayopitia, Paulo aliendelea kumwamini Mungu zaidi. Kama Paulo hangesikia kutoka kwa Mungu, Paulo angelani Mungu. Wengi wamelani Mungu kwa sababu wamekosa kujua kusudi la Mungu kwa hali zao wanazozipitia. Makosa yako wapi? Makosa ni huyo babako wa kiroho. Babako wa kiroho hana ufahamu wa kiroho. Yeye anakuambia tu uombe, uombe. Mwambie akufundishe njia za kiroho za kumtumikia Mungu aliyekuleta ulimwengu huu, ili usiwe mtumwa kwake. Wakristo wa leo wamekuwa watumwa, wanaabudu mwanadamu badala ya kumwabudu Mungu. Mchungaji wako kama hana ufahamu, atakuwa mzigo kwako. Atakuwa mzigo kwako. Ona jinsi alivyokuwa mzigo. Uko naye kwa nyumba, mko nyote njiani, lakini hata yeye mambo mengine hana jibu. Mwanadamu hawezi kuwa na suluhisho ya changamoto ambayo anapitia isipokuwa Mungu ambaye anaishi ndani yake. Mungu anapoishi ndani yako, lazima utajua kule unakoenda, lazima utajua kusudi la Mungu kwa kila kitu ambacho unakipitia. Ona hasara wewe iliyokupata. Sinaongea na wewe. Huduma yako ilikuwa imesimama vizuri. Si nilikupatia unabii ukasema kwamba mahali ulipo hapako sawa? Nilikwambia, lakini hukutii. Wacha utajiri. Wacha utajiri wa mchungaji abaki nao yeye mwenyewe. Tafuta kuokoa uzao wako. Achana ahadi za kimwili. Ahadi za kimwili haziwezi kukufanya ukamjua Mungu. Tajiri ni yule anayejua njia za kiroho za kumtumikia Mungu. Hata kama mtoto wako ataolewa na mtu ambaye ni maskini, lakini anajua njia za kiroho za kumtumikia Mungu, acha mtoto wako aende salama. Mwekee tu wakati. Maskini ni yule ambaye hana Mungu, lakini mtu ambaye anajua njia za kiroho za kumtumikia Mungu wa kweli aliyemuumba, huyo si maskini. Mpatie muda. Mpatie muda. Huyo si maskini. Mbona umekataza mwanao wewe aolewe na mchungaji? Mbona umekataza mwanao aolewe na mchungaji? Umekataza baraka. Umemkataa Mungu. Umemkataa Mungu. Mungu alikuwa amekuja nyumbani mwako. Mbona mama? Mbona umemkataza mwanao? Eti mchungaji ana shida mingi? Eti mchungaji ana shida? Mbona umemkataza mwanao? Mwanao amependwa na Mungu. Mbona umekataza Mungu nyumbani mwako? Mchungaji alikuwa ameleta baraka. Huyo ambaye alikuja kwako alikuwa amebeba baraka. Ona sasa. Lakini nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Maana bado yule mchungaji aliyekuja kwako bado anampenda mwanao. Bado anampenda mwanao. Na si yeye, Mungu anayeishi ndani ya huyo mchungaji ndiye amependa mwanao. Mbona unamzuilia mama? Bado. Nafikiri nimekusaidia. Naamini nimekusaidia. Kwa sababu wengi wanapoteza wakati. God bless you. Have a nice time.